Mara nyingi mimi nimetazama hizi game za Sundowns kuanzia namna ambavyo wanaingia uwanjani, kwenye dressing room, maneno ambayo kocha anakuwa anayazungumza. Yaani unasikia ni kama anawapandikiza sumu hivi ya wao kujua kwamba wanaipigania nchi gani kwanza, alafu na jezi walioivaa wanatakiwa kuifanyia nini ndani ya uwanja. Maneno mengi ambayo amekuwa akiweza kuyazungumza.
Yes, of course ukitaka kuizungumzia Mamelodi Sundowns ni kama unavyoizungumzia Azam Sports Club hapa Tanzania, yani kwa ule umri na jinsi inavyojikita katika michuano ya kimataifa na katika michuano ya ligi. Sema Azam hatujui wanakwama wapi, kwa sababu kama pale South Africa dabi kubwa ni ya Orlando na Kaizer Chiefs ambayo ni Soweto dabi. Ina maana ndo Tanzania hapa unamkuta Simba na Yanga Kariakoo dabi, then unamkuta Azam, na pale South Africa ndo unamkuta Mamelodi Sundowns. So viongozi wa Mamelodi wamekuwa ni watu wanaojua nini wanachokitafuta katika soka la ulimwengu, hasa ulimwengu wa soka huu tunaoenda na mpira wa kisasa. Wamekuwa na uwezo wa kuwaamini wa makocha wazawa na kuwapa uhuru wachague kile kitu wanachokitafuta ili waweze kuleta maendeleo katika klabu yao. Ndio maana tuliona Mosimane aliweza kuishika ile timu na akaifundisha kwa mafanikio makubwa, ikafikia hatua akachukua ubingwa wa klabu bingwa.
Naam.
Haikwenda mbali, wakaja wakamwamini aliyekuwa msaidizi wake. Kitu ambacho hapa Tanzania hatuwezi. Juzi tumeona Robertinho amefukuzwa, tulijua labda Mgunda ataachiwa timu. Mwisho wa siku ameletwa Matola, lakini baada ya Matola kuna kocha anazungumzwa anakuja ambaye sio mzawa. Kwa hiyo kitu ambacho tunatakiwa kukifanya na kukiamini ni kuwaamini makocha wazawa na kuwaachia uhuru, na tuwaulize kitu unachokihitaji, tumekupa timu, tuambie kipi unachokihitaji ili uweze kutupatia maendeleo tunayoyahitaji. Sisi tunakuamini kama mzawa. South Africa wameweza kuwaamini wazawa wao, kitu ambacho kinapelekea leo ukitaka kuzungumza kocha wa Africa ghali zaidi huwezi kumwacha Mosimane. Mosimane ndo kocha zaidi ambaye ndo kocha ghali zaidi barani Africa. Unaona kitu ambacho sisi Tanzania tukijikuta kwamba tunamwamini Mgunda, basi tutakuja kutoa wazawa wengi ambao watakuwa ni makocha bora. Tunashindwa kuwaamini wazawa, tunaenda kuwaleta makocha wageni ambao wakija bado na wenyewe hatuwezi kuwapa kitu ambacho wanakuwa wanakihitaji. Tunajikuta tunaanza kuwapangia vikosi, tunaanza kumwambia fulani acheze, fulani asicheze, fulani aanzie benchi, kitu ambacho kinapelekea makocha wengi hawawezi kudumu katika ligi ya Tanzania.